Nifanya nipoteze njia, maisha yangu ni kivuli, siwezi kuona.
Rudisha hiyo laptop kwa Saduki.
Sawa, narudisha.
Rudisha.
Narudisha.
Siri yangu ni kama mzigo mgumu,
Inakuwaje? Mwaka
Mimi kuna jambo nataka nijifunze.
uchungu
Maana mchana nimefika pale nimekuta unasoma kitabu, alafu nimeingia ndani kama ni mtu mwenye hasira sana. Hii shida ni nini?
Unajua nini mdogo wangu? Sometimes kwenye maisha kuna vitu vinatokea, ila inatokea maisha yaendelee.
Sawa, lakini mimi nataka kujua kama kweli kuna amani au.
Amani ipo, ndio maana nakwambia, yaani imeshatokea, imetokea, maisha mengine yaendelee.
Basi sawa.
Basi kacheki mazaga pale, muda wa msosi, kwambia na huko chini.
Poa.
Kaka, mambo.
Oh, mzima.
Za wewe?
Salama, fika kwa.
Salama. Samahani.
Bila salama.
Yaani, sijui nisemaje. Yaani nashindwa hata kusema.
Nakusikiliza.
Sasa mimi nimeshindwa kuficha hisia zangu. Kweli. Nakupenda sana.
Tumekutana saa hizi. Muda huu hapo umenisimamisha hapo unakuja unaniambia unanipenda. Naingia akilini.
Basi mdogo wake jini.
Ji, mimi ndio baki jini.
Ndio, nakujua.
Sawa. Unifahamu sio shida. Lakini kiukweli mimi siko tayari kwa hilo.
Usinifanyie hivyo.
Usinishike sasa. Kwani kuongea ukisogea pembeni kidogo hivi, sogea. Yaani hujafikia muda wa kunishika mimi, sawa? Naomba unielewe kama mimi ninavyokuelewa wewe. Nimesimama hapo kusikiliza nikajua unaongea vitu vya msingi. Ambavyo tunaweza tukaelewana. Ila kwa hili mimi siwezi nikakuelewa.
Kwani kosa kumwambia mtu hisia zake?
Sio kosa, lakini mimi siko tayari. Na naomba na mimi unielewe kama nilivyokuelewa kusimama kusikiliza. Jiheshimu. Sitaki mazoea tena mengine. Najua wewe ni mtu mzima na unajielewa na unajitambua. Utakuwa umenielewa. Kwa hiyo cha msingi na cha muhimu mimi ninachokuambia nikutakie tu mchana mwema na mambo mengi ya kufanya.
Sam, usinifanyie hivyo please. Sam. Nitafanya juu chini mpaka nimpate. Yaani nitafanya juu chini mpaka nimpate, nakwambia. Tajaa sana.
Umetoa wapi kompyuta?
Blaza shika blaza.
Umetoa wapi?
Shika blaza.
Umetoa wapi kompyuta yangu mbona sikuelewi?
Blaza shika.
Kompyuta si niliacha kwa fundi. Hii dunia ina mambo mengi sana hii. Hivi.
Umeanza. Umeanza.
Unaniangalia hivyo nyanya chungu tu jamani.
Wewe nyanya chungu unajua shilingi ngapi? Hii moja hii shilingi ngapi?
Matano.
Achana na mimi bwana. At least hata mkono kila at least haya malimau haya najua kidogo kuna jambo.
Hamna. Cha kuongea.
Sasa unakula hata utapiki. At least hata mimi nashtuka.
Matamu.
Mimi nishachoka mimi.
Baba cha kuongea. Tuongeze jingine hili.
Habari zenu?
Salama, karibu.
Asante. Naomba nyanya. Kunao?
Oh, zipo tena za leo.
Naomba nyanya za 500.
Za shilingi ngapi?
Za 500.
Tu.
Na karoti. Niweke kwanza nyanya.
Na lazima nikusikilize. Za nyumbani lakini. Karoti ehe.
Karoti za 200 na hoho.
Za 200 na hoho.
Karoti za 200.
Sawa. Karoti za 200. Nyanya za 100?
Za 500.
Sogea basi mtu. Sasa usikilize hata mimi na mteja tunaongea nini?
Basi.
Za kachumbari au za hii moja. Hii. Na nyongeza ninakuwekea hiyo.
Umeniwekea?
Oh, ya 200 mia. Umeona yaani nimetoka kusema leo leo. 200, 200, 500, 900.
Niwekee basi
Pilipili sema 200 zimepanda bei sasa hivi.
Kidogo hivyo.
Hii kali hizi. Umeona? Alafu zimepanda bei hazipatikani, nimekuongezea na ya tatu.
Tutakuhama.
Ah, msinihame. Haya, karibu tena. Karibu tena. Haya. Kwa hiyo saluni saa ngapi? Maana ushaona nimeuza, unataka ubebe na hizi.
Saluni bwana, mimi nikabadilishe kucha.
Kucha sibuku.
Jamani.
Kucha shilingi ngapi?
15,000.
Ni kwanza tunakusaidia. Leo chumu kwanza.
Naomba bana, nachelewa, unajua nitachelewa.
Leo sikupi, leo sikupi leo. Yaani wewe ushazoea kunipiga piga mia mia, tukifika nyumbani kwenye hata nikitaka kukisi unakimbia. Haya.
Nataka tubusu. Mimi unakimbia.
Kwa shilingi ngapi? Ah, leo genge nafilisika hivi. Hamna. Yaani nafilisika kabisa. Yaani nyanya chungu zimeisha sijui yani. Sasa 15,000 sisi kisado cha nani leo? Cha nyanya hicho.
Leo bana.
Ah, wewe nenda nyumbani, nikirudi nyumbani tutaona namna ya kufanya.
Naomba mtu.
Yaani hapa kanibandikie maji nikitoka nioge, sijue nini cha kufanya. Ila sasa hivi sasa nikikupatia 15,000 nimemwagiza yule wa naniliu. Technique tu ya kunichumu leo.
Bana, naomba.
Tutakutana nyumbani na wewe. Wewe unaganda hapa. Na unajua kabisa wadada wakikutaka na wewe huko hawanunui vitu hapa.
Hao wadada hao. Hapo ni wadada. Naomba kwanza mia ende nyumbani.
Maisha haya bwana.
Sasa hivi baji.
Salama tu, habari ya kwako?
Salama za kazi.
Njema tu. Kipi kimekuleta wewe?
Baji, nimekuja hapa na shida.
Una shida? Shida gani?
Kuhusu mtoto.
Mtoto anaumwa?
Vipi kaka Ibro? Shwari kabisa. Ah, namna gani alizeti hapo? Ah, zimeshajigawa zenyewe. Halo, kwa hiyo baadaye bao uje baadaye bao nipo.
Ehe, nakusikiliza.
Mtoto amepotea.
Mtoto kapotea?
Ndio.
Kirahisi rahisi mtoto kapotea. Yaani katika listi ya wanawake wale wenye mambo ya ajabu, wewe uko nafasi ya mwisho. Mtoto kapotea tu. Ondoka kwa tafute mtoto hapa. Toka nimesema hapa. Mwangalie.
Poa, vipi familia yangu?
Poa, kama sawa. Ni
Fresh mwanangu.
Kwa vipi mchongo lakini?
Oa. Mwanangu ule mchongo ulionipa. Ah.
Nini tena familia yangu?
Yaani kuna muda nawaza sijui niseme ni siri yangu, yaani mpaka sielewi mwanangu.
We funguka, funguka wewe mtoto wa kiume una bana bana nini?
Nilipita pale nikaenda kuchukua huo mchongo. Nikapiganisha fresh nikalipa hela. Nafika chocho fulani hivi. Oya, nimekutana bonge la snake, unajua snake? Oya baba, yaani kwanza nilivyogeuza. Mwanangu, yaani usingekuwa
Yaani mwanangu, kwa umeanza kuimba taarabu siku hizi na wewe au sio?
Hivi mwanangu niongelee wapi unielewe? Unajua snake? Nikageuza, sikiliza nisikilize basi. Nikageuza. Nageuza napita chocho nyingine. Nakutana na jini. Wewe unajua jini wewe? Ushawahi kutana jini? Sijui mshawahi kutana kina generator. Mimi live hili hapa hili mwanangu nimeambiwa rudisha kitu cha watu. Oa, hapo hapo kojo. Sasa unafikiria mimi ningefanyaje?
Familia unafurahisha. Yaani wewe yani unafurahisha.
Yaani mwanangu mimi nikisema niongee hapo hutonielewa kwa sababu ukuwepo. Ila mimi ndo najua. Bado niambie mwanangu ulipitia pitaje ukafanikiwa kutoka.
Lakini wewe mwanangu wewe una kweli pakubwa sana. Yaani una kweli? Kwa mzigo tulikuwa tumeelewana kwa kweli. Wewe nenda kuchukua mzigo uje. Nenda tukapige bei. Alafu unanirusha rusha nini?
Kwa mwanangu ungekuwepo. Mimi mwanangu usingekuwa unaniimbia taarabu hivi. Yaani ungekuwepo mwenyewe yani basi tu.
Kwa mimi taarabu au sio? Kwa mwanangu umeamua kabisa kuniyeyusha huo mchongo au sio?
Kwa mwanangu wewe nenda kagandishe barafu iyeyuke. Afu ndo utajua kama nimeyeyusha au nimefanyaje.
Familia yako mimi unanichana namna hiyo.
Sio familia yako, mimi nakwambia ukweli, yani nakwambia ukweli hutaki kunielewa. Shida ni nini mwanangu?
Kwa mwanangu isiwe kesi. Kwa sababu maelekezo mengi.
Tatizo wewe
Wewe tutasoma.
wewe unafuata hela, ufuati utu wa mtu mwanangu, unazingua.
Enoch. Pita mwanangu kwa Ebron pale. Anawakiana na mke wake kishenzi mwanangu.
Ah, mbona sio mke wake? Yule walishaachana kitambo. Mishemishe za mwenzake Eblon ziliwashaachana.
Wewe mapenzi hapo huwezi kuingilia. Mimi nimemkuta mke wake kabisa na Eblon anataka kuchezea vitu.
Afu wewe kuaga mwanaume. Maana ni kambea kweli.
Kumbuka huku mimi.
Wewe umbea, yani wewe kaka umbea umbea, hayo mambo ya kike. Wewe mtoto wa kiume bwana wewe. Sasa ndevu za nini kama wewe? Yule na mke wake walikuwa washaachana kitambo. Hamnaga issue tena.
Kwa macho yangu mawili mimi nimemwona mke wake Eblon kabisa yuko pale, afu yule mke wake yule za chini chini, yaani yule mwanamke anapiga milala yani. Mama we, oi.
Haya,
Rudi sasa.
Nilisema umbea umbea mama kiko unataka kunidondosha sasa.
Ah, basi na wewe unajikaza basi.
Eh, toka toka. Simama. Simama umbea tu mtoto wa kiume toka. Umbea tu. Mtoto wa kiume hapo mimi. Ni suruali lipana kama mfuko wa mashine. Sasa hivi kwanza sichezi na wewe hapa, usije sichezi na wewe tena. Mtoto wa kiume nyingi nini? Mtoto wa kiume wewe. Shati kubwa, suruali kubwa, mashineni wataweka nini?
Ase Juma.
Naam.
Bwana, nimekusimamisha hapa ndugu yangu na nina changamoto moja hivi. Naomba tu nisaidie.
Changamoto gani?
Ah, kule nyumbani bwana mwenzio naishi na
Ah.
Siri yangu ni kama mzigo mgumu, nimebeba uchungu ndani ya roho zangu. Kila usiku machozi huja kimya, nimechoka na ndoto zisizo na faraja. Siri yangu inanifanya nipoteze njia.